Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Na furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu ambalo tumeanza kipindi chetu cha pili. Somo linaitwa Utoshelevu Wako Ni Nani? Utoshelevu Wako Ni Nani? Na ninaamini kabisa kwa somo hili kama utalisikiliza kwa umakini kabisa litakupatia ufumbuzi wa ambao utasababisha uone matendo makuu ya Mungu yakitendeka kupitia maisha yako. Kwa hiyo ni somo ambalo ningekushauri utege sikio, ni somo ambalo ningekushauri ulisikilize tena na tena na tena. Kumbuka tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho yao kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nao ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Ukifanya hivyo utaunganishwa kwenye ile grupu la Mwanafunzi wa Kristo, nao utakuwa ukipata mafundisho haya kila siku saa 10 alfajiri. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifuatilia mafundisho ya Kristo, umekuwa ukifanya nini, ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho haya. Lakini zaidi ya yote umekuwa ukiwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umeweza kujifunza. Pia niseme asante kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wazazi wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, nasema asante sana. Maombi yako ni ya muhimu, ni nguzo muhimu. Na mwisho ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa na maisha ya watu wengi zaidi yaweze kuguswa na kuweza kubadilika. Nasema asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa uaminifu wako. Na kwa kweli kwa pamoja nyinyi nyote mnaohamasisha, mnaofanya maombi na mnaochangia gharama, timu muhimu sana ya Roho Mtakatifu, ninyi ni marafiki wa kweli wa Kristo na kwa kweli mmekuwa ni baraka kwa dunia. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu na nasema utoshelevu wako ni nani? Sasa niligusia kidogo hapo jana kipindi kilichopita. Sio watu wengi sana ambao Wakristo wengi kwamba wamepata nafasi ya kukaa chini na kufanya tathmini ya kina na kuangalia hivi utoshelevu wangu mimi ni nani. Na kwa sababu hiyo uhusiano wao na Mungu ama nafasi ya Mungu katika maisha yao imekuwa ni ndogo sana. Hebu tukasome kwanza Wakorintho wa pili ile 3:5 na 6a, alafu tuone jinsi inavyosema. Paulo anasema hivi: si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya. Kwa hiyo anasema utoshelevu wetu ni Mungu, na huyu Mungu ambaye ni utoshelevu wetu ndiye aliyetutosheleza kuweza kufanya hii kazi. Na kipindi kilichopita nikakuuliza kwamba kazi unayoifanya, biashara unayoifanya, je, Mungu ni utoshelevu wako? Je, Mungu ndiye aliyekutosheleza? Kwa lugha nyingine, Mungu ndiye aliyekuwezesha kuweza kufanya hiyo kazi. Sasa hapa haizungumziwi nguvu ya ugali rafiki. Haizungumziwi kwamba umeamka hauna malaria, hauna mafua, sicho kinachozungumziwa hapa. Kinachozungumziwa hapa ni zaidi ya hilo. Yes, hilo ni la muhimu, lakini inazungumziwa zaidi ya hilo, kwamba kwa lugha nyingine kwamba huyu Mungu ana nafasi gani. Labda ili uweze kumuelewa Paulo anazungumza nini, ngoja twende mahali alafu tutarudi hapa. Twende kwenye Wakorintho wa kwanza. Korinto wa kwanza, ama nianzie kwenye tuanzie Waefeso 3 kwanza. Twende Waefeso 3. Alafu nitasoma ule mstari wa ngapi? Mstari wa 7 nadhani utatusaidia. Paulo anasema injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kadiri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa Kwa kadiri ya utendaji wa uweza wake. Kwa hiyo anasema kwamba mimi nahubiri Injili, na hii Injili ninayohubiri naihubiri kwa sababu ya neema niliyopewa na Mungu, na hii neema inatenda kazi kwa sababu ya nguvu ya Mungu. Ngoja nitafute kwenye nini? Sikia kwenye tafsiri ya neno anasema. Anasema nimekuwa mtumishi wa Injili hii kwa kipawa cha neema ya Mungu, ama kwa zawadi ya neema ya Mungu. Anasema niliyopewa kwa nguvu yake itendayo kazi. Kwa hiyo Paulo anasema kwamba nimepewa hii neema ya kuweza kufanya hii kazi ya Injili kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nguvu ya Mungu inayotenda kazi katika maisha yangu. Kwa hiyo unaona utendaji kazi wake unategemea nguvu ya Mungu pamoja na neema ya Mungu. Lishike hilo. Alafu alipewa kwa ajili ya nani? Turudi pale mstari wa kwanza. Anasema kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa. Anasema ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliopewa kwa ajili yenu. Kwa hiyo anasema alipewa neema ya Mungu kwa ajili ya watu. Kwa lugha nyingine alipewa hii neema ili aweze kuwahudumia watu. Kuwahudumia ni kuwahudumia Injili, kuwahubiria habari njema, kuwafundisha kile ambacho Mungu amekifanya kupitia Kristo. Na anasema hii neema niliopewa, ama huu wakili wa neema ya Mungu niliopewa, nilipewa kupitia nguvu ya Mungu. Kwa hiyo unaweza ukamuelewa anaposema kwamba utoshelevu wetu sisi ni Mungu, anamaanisha nini? Sasa ukiwa na hilo hilo kichwani, twende kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 15. Wakorinto wa kwanza mlango wa 15, na mstari ule, nianze labda mstari wa 9 mpaka wa 10. Paulo anasema hivi: maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. 10. Lakini kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Kwa hiyo anasema nimepewa neema ya Mungu, na kwa sababu hiyo ninafanya kazi sana kuliko mitume wote, lakini unajua nini? Sio mimi, bali ni neema ya Mungu iliyo pamoja na mimi ndiyo inayofanya kazi sana kupitia mimi. Siko naelewa hicho kitu rafiki. Kwa hiyo anakuonyesha jinsi ambavyo utoshelevu wake yeye ni nani? Aha, ni Mungu. Anatambua kwamba ni neema ya Mungu niliyopewa ndio inaniwezesha kuwahudumia hawa watu. Kwa hiyo tukaona anasema si kwamba sisi wenyewe tutatosha neno lolote, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa Agano Jipya, ndiye aliyetutosheleza kuwa wahubiri wa Agano Jipya, ndiye aliyetutosheleza kuwa wafanyabiashara, ndiye aliyetutosheleza kuwa mwalimu, ndiye aliyetutosheleza kuwa nesi, ndiye aliyetutosheleza kuwa dereva wa bodaboda, ndiye aliyetutosheleza kuwa mkulima, mfugaji na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nikakuuliza swali, wewe katika utendaji kazi wako wa kila siku, je, Mungu ni utoshelevu wako? Hasa kuna wengine mnanisikiliza, utoshelevu wenu ni degree mlizozipata, vyeti mlivyovipata vyuoni, na bado mnahangaika kutafuta mavyeti tu kwa sababu mnaamini kwamba hayo mavyeti ndio yanawapa maisha. Sasa sijasema usisome, soma sana, haina shida, lakini kusoma kwako usigeuze hiyo elimu yako na vyeti vyako vikawa utoshelevu wako. Sijui kama unanielewa. Na wengine utoshelevu wenu biashara. Unadhania kwamba biashara inatengeneza mamilioni, inatengeneza mabilioni, kwa hiyo sasa mimi ndio mimi, mimi ndio mimi, mimi ndio mimi. Na wengine kwa sababu una huduma, unahubiri Injili, unafundisha neno la Mungu, basi sasa ndio ukitembea na mbwembwe kwamba sasa mimi ni mtumishi, mimi wananiita nabii, oh hallelujah. Mimi wananiita apostle, oh hallelujah. Mimi wananiita sijui mwalimu, oh hallelujah. Kwa hiyo unajiona sasa wewe ndio uko juu ya watu. No. Kwa nini? Ni kwa sababu ya hujajua ukweli kwamba utoshelevu wako anatakiwa kuwa Mungu, na wala sio kitu kilichoumbwa na Mungu, wala sio kitu kilichotengenezwa na mikono ya mwanadamu. Kwa hili ni swali ambalo kila mtu anatakiwa kujiuliza rafiki. Nikuulize, Mungu ana nafasi gani katika hiyo biashara unayoifanya? Sasa nikishazungumzia nafasi, wengi mnakimbilia kuangalia, najua natoa fungu la 10 alafu natoa na sicho nachokizungumza. No, katika maamuzi yako ya kila siku, Katika maamuzi yako ya kila siku kuhusiana na hiyo biashara, Mungu ana nafasi gani? Wakati unaanzisha hiyo biashara, kabla ya kuanzisha hiyo biashara, alikuwa na nafasi gani? Alikuwa na mchango gani katika kuamua uanzishwaji wa hiyo biashara? Je, yeye ni mbia aliye muhimu kama ambavyo ni muhimu katika hiyo biashara? Hiyo kazi unayoifanya sasa hivi, umeajiriwa kwenye shirika, umeajiriwa serikalini, umeajiriwa wapi? Naomba nikuulize, huyu Mungu ana nafasi kiasi gani katika hiyo kazi yako? Kwa sababu kiu ya Mungu na shauku yake ni kwamba awe utoshelevu wako. Awe utoshelevu wako. Okay, ngoja turudi nyuma kidogo. Najua mambo tunazungumza, tutaelimishana, tutafika tu. Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo, huna haja ya kwenda, tutaongea tu, hatutafungua mistari leo. Ukiwa unasoma wakati Mungu anafanya uumbaji, kwa mfano tunaona miche ama majani viliumbwa kutoka kwenye ardhi. Na kwa maana hiyo miche siku zote, ama hata tukasoma, nikizungumza tu hivi hivi na watu wanasema anza wasiende kusoma. Haya, mambo haya bwana, mambo haya. Twende kwenye Mwanzo mlango wa kwanza. Nitaanza mstari wa 10. Anasema hivi, Mungu, no, 11, sorry. Anasema Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu. Na sasa anasema nchi na lugha ya Kichaga hii, sio Kiswahili fasaha. Tena kwenye Biblia ya Neno, ngoja tafuta Biblia ya Neno. Naona Biblia ya Neno anasema vizuri. Anasema kisha Mungu akasema, ardhi na itoe mimea, miche itoayo mbegu, miti juu ya nchi itoayo matunda yenye mbegu ndani yake, kila mmea kulingana na aina zake mbalimbali, ikawa hivyo. Kwa hiyo anasema mimea ama miche, mimea imetoka katika ardhi, imeumbwa kutokea katika ardhi. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba kwa kuwa hiyo mimea imeumbwa kutokea katika ardhi, maana yake ni kwamba mazingira mwafaka kwa hii mimea kuishi ni katika ardhi. Unaanza kuiona kwa lugha nyingine, katika udongo. Kwa hiyo mazingira mwafaka wa mimea, mimea inaota katika udongo, ndio mazingira yake mwafaka. Sasa unaweza ukasema unafanya sayansi, sijui unatia kwenye chupa, unatia kwenye nini ya, lakini huwezi ukafanya kama ambavyo inatakiwa. Hata hivyo unavyotia kwenye chupa huwezi ukaviotesha vyote, sijui bado unahitaji udongo. Yeye unaweza ukafanya kwa nini in a limited space, kwamba katika ufinyu wa eneo ukafanya mambo fulani fulani, lakini kwa kawaida mimea yote mazingira yake mwafaka ni nini? Ni ardhi, kwa sababu iliumbwa kutokea katika ardhi. Tunaenda sawa rafiki? Alafu tukitoka hapo, tena tukasome mstari wa ngapi? Tena tukasome mstari wa 20. Anasema Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai. Sawa. Alafu anasema na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukae kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Okay. Kwa hiyo anasema samaki wakaumbiwa ndani ya maji. Kwa hiyo mazingira mwafaka ya samaki kuishi ni ndani ya maji. Tunaweza kusema mazingira ambayo yanasababisha samaki waweze kustawi na kuzaliana na kuongezeka ni katika maji. Lakini ndege pia mazingira yao mwafaka ni angani, ndio maana wanakaa juu ya miti. Mara nyingi sana ndege wanakaa juu ya miti, isipokuwa labda ndege wakubwa wachache wachache kama nani labda, I don't know, kama nini labda kama mbuni, ambaye sasa hata unamweka kundi gani, lakini pia kama labda kanga kidogo, ingawa wakati mwingine kanga ikifika usiku wakati wa kulala wanapanda juu ya miti, wanakaa juu ya miti. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ndege wameumbiwa mazingira yao ni kwenye anga, na samaki mazingira yao ni kwenye maji. Na kwa maana hiyo ili waweze kuendelea kuishi lazima wakae katika hayo mazingira. Kwa lugha nyingine unaweza sema utoshelevu wao, pamoja na kwamba ni Mungu, lakini maana yake ni kwamba uhai wao na mazingira yao muafaka ni Pale walipoumbiwa. Waliumbiwa kwenye maji wanakaa kwenye maji, waliumbiwa kwenye anga wanakaa kwenye anga, waliotolewa kwenye ardhi wanatokea, wanaishi katika ardhi. Angalia hii. Sema mstari wa 24. Akasema Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake, ikawa hivyo. Mungu akafanya wanyama wa mwitu kwa jinsi zake na wanyama wa kufugwa. Kwa hiyo anasema nini? Nchi na izae. Sasa ngoja nisome kwenye Biblia ya tafsiri ya neno. Anasema hivi. Na hii habari ya nchi nimekwambia ni Kiswahili cha Kichaga hichi. Tena Kiswahili fasaha. Anasema Mungu akasema, ardhi na itoe viumbe hai kulingana na aina zake, wanyama wa kufugwa, viumbe vitambaavyo ardhini na wanyama pori, kila mnyama kulingana na aina yake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya wanyama pori kulingana na aina zake, wanyama wa kufugwa kulingana na aina zake, na viumbe vyote vitambaavyo juu ya ardhi kulingana na aina zake. Mungu akaona ya kuwa ni njema. Kwa hiyo na wanyama wa porini porini, wanyama wa nyumbani wa kufugwa wa kufugwa katika mazingira yao, na wanaotambaa juu ya nchi wanatambaa juu ya nchi. Kwa hiyo unaweza kuona kila kitu ama juu ya ardhi, kila kitu kimeumbiwa katika mazingira yake, na kwa ili viweze kuishi vizuri lazima hivi vitu vikae katika mazingira yake. Ndio maana ukichukua simba ama ukachukua chui wa porini ukaja ukamleta kwenye makazi ya watu, kwa muda anaweza akawa mpole akawa katikati ya watu, lakini baada ya muda ataanza kushambulia watu. Kwa sababu gani? Hayo sio mazingira yake mwafaka. Mazingira yake mwafaka ni porini. Sasa tunakuja kwa mwanadamu. Mwanadamu yeye aliumbwa kutoka kwenye nini? Maana kama samaki waliumbwa kwenye maji wanakaa kwenye maji, na mimea kutoka kwenye ardhi inakaa kwenye ardhi, na wanyama wa mwituni na kadhalika wametolewa kwenye ardhi, na kwa mazingira yao ni kwenye ardhi. Je, mwanadamu aliumbwa kutoka katika nini? Angalia mstari wa 26. Mstari wa 26 anasema hivi. Mstari wa 26 anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Sasa kumbuka hapa ni kabla ya Mungu kuchukua udongo na kuufinyanga na kumpatia mwanadamu mwili katika Mwanzo 2:7. Kwa sababu Mungu ni roho. Na kwa maana anasema tufanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, maana yake anazungumzia roho. Na kwa maana hiyo basi sisi tumeumbwa kutokea ndani ya Mungu. Na kwa maana hiyo mazingira yetu mwafaka ni Mungu. Kwa hiyo pasipokuwa na ushirika na huyu Mungu, pasipo kukaa katika ushirika na huyu Mungu, maana yake ni kwamba hatuwezi tukasurvive, hatuwezi tuka nini? Hatuwezi tukastawi, hatuwezi tukafanikiwa, hatuwezi tukabeba mfano na sura yake katika kiwango ambacho yeye mwenyewe alikusudia. Kwa hiyo mazingira mwafaka ya mwanadamu ni katika ushirika na Mungu. Na ni kutokea katika ushirika huu ndio utoshelevu wetu unapokuja. Kama wewe ni mtu unayefanya ushirika na Mungu kila mara, maana yake ni kwamba muda wote utakuwa unatambua kwamba utoshelevu wako ni Mungu. Sasa kumbuka nilikwambia, yule aliye utoshelevu wako, huyo ndiye ambaye utamwabudu na kumtumikia. Kwa hiyo tunavyozungumzia ushirika, tunazungumzia ushirika, tunazungumzia maana yake kutokea kwenye ushirika tuna flow, kunakuja kuabudu na kumtumikia Mungu. Sasa angalia maisha ya Adamu. Maisha ya Adamu alikuwa na ushirika na Mungu. Ukisoma mlango wa 3, actually hata mlango wa pili. Mlango wa pili unaona kwamba Mungu analeta wanyama wote aliwaumba, alafu anawapitisha mbele ya Adamu aone Adamu atawaita nini. Na Biblia inasema kila jina ambalo Adamu alitoa kwa hao wanyama ndio likawa jina la hao wanyama. Kwa hiyo kuonyesha nini? Kwamba Adamu alikuwa anafanya kazi akishirikiana na Mungu. Lakini katika mlango wa 3 tunaona kwamba Mungu alikuwa na kawaida ya kuja kumtembelea Adamu katika bustani ya Eden. Kwa lugha nyingine walikuwa wanafanya ushirika. Kwa hiyo huu ushirika ulikuwa una nini? Ushirika una sura mbili. Ushirika una sura ya kwanza ni kumwabudu Mungu, na sura ya pili ni kufanya kazi pamoja na Mungu, kumtumikia. Umeona kitu rafiki? Kumwabudu Mungu pamoja na kufanya kazi, kwa maana kumtumikia Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka kufanya kazi pamoja na sisi. Sasa ninapofanya ushirika na huyu Mungu, ninapomtambua kuwa yeye ndiye utoshelevu wangu, naanza kuishi kutokea ndani mwake. Nitarudia tena. Ninapomtambua kuwa Mungu ndiye utoshelevu wangu, Kwamba yeye ndiye anayenitosheleza. Maanake ni kwamba ninaanza kuishi, ninaanza kutengeneza mipango, ninaanza kufanya maamuzi, ninaanza kutenda nikitokea ndani ya huyu Mungu. Living from. Umeona hiyo? Naishi kutokea, from, living from, kutokea. Kwa hiyo nini? Maanake ni kwamba vyote alivyo navyo vinakuwa ni vya kwangu. Hii ndio lugha ambayo Bwana Yesu alizungumza. Kumbuka Bwana Yesu ndiye ametuambia kwamba unatakiwa umwabudu na kumtumikia Mungu peke yake. Wakati Ibilisi anataka kumpa mali nyingine, anataka kumpa fahari, anataka kumpa milki na mamlaka, anasema utoshelevu wangu mimi ni Mungu na yeye ndiye anayetakiwa kumwabudu na kumtumikia peke yake. Angalia anavyosema katika Yohana 16. Yohana 16. Alafu nitasoma mstari wa ngapi? Mstari wa 13 tukianza sio mbaya. Yohana 16 tukaanza mstari wa 13, anatupa kitu kizuri sana. Yohana 16:13 anasema hivi. Angalia Bwana Yesu anasema. Anasema lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. 14 Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote alionayo Baba ni yangu. Umeona hiyo? Yote alionayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwamba yote alionayo Baba ni ya kwangu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine inakuonyesha kwamba Bwana Yesu alivyokuwa akiishi maisha yake hapa duniani, alikuwa akiishi akitokea kwenye utele wa Baba yake, akitokea kwenye utoshelevu wa Baba yake, kwa sababu Baba ndo alikuwa utoshelevu wake, na kwa maana alikuwa anaishi akitokea hapo. Kwa hiyo anafanya maamuzi akitokea hapo. Ndio maana hata wakati ule alipokuwa anahudumia makutano, alafu akajikuta watu wana njaa na wanatakiwa kupewa chakula, anauliza kuna nini, anaambiwa kwamba kuna mikate 5 na samaki wawili. Hakupaniki. Kwa nini? Kwa sababu amejifundisha na kujizoesha kuishi kutokea kwenye utoshelevu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye utoshelevu wake, naye ndiye aliyemtosheleza yeye kufanya hiyo kazi anayoifanya. Kwa hiyo anasema yote alionayo Baba ni ya kwangu. Sasa kumbuka katika Agano Jipya, kwa mfano kusoma Warumi 8:17, kwa sababu na Wagalatia 4 nadhani mstari wa 7, inasema sisi ni warithi wa Mungu, sisi ni warithi pamoja na Kristo. Kwa hiyo ina maana na mimi na wewe pia tunaweza kuzungumza hivyo tukasema kwamba vyote alivyo navyo Baba, vyote alivyo navyo Mungu ni vya kwangu. Swali linakuja, je, unavyofanya maamuzi yako ya kila siku, unavyoenenda katika shughuli zako, unaenenda ukitokea kwenye engo hiyo? Kumbuka kipindi cha jana nilikueleza habari ya yule ndugu anaitwa Brother Lawrence. Huyu bwana aliishi katika miaka ya 1600. Sawa? Kwa hiyo kwenye miaka ya 1600 nikakwambia watu walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali duniani wanakuja kumwangalia jamaa akiosha masufuria. Wanakuja kumwangalia jamaa akikatakata nyanya na nyama na vitunguu akipika chakula. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna ambapo walikuwa wakimwangalia wanamuona Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Brother Lawrence alijifunza kuwa Mungu ni utoshelevu wangu, na kwa sababu hiyo akajikuta muda wote masaa 24 ama muda ambao yuko macho anafanya nini? Anamwabudu na kumtumikia Mungu. Na wengine wanasema hawezi ikawa masaa 24. Hivi unajua Biblia inaonyesha wazi kabisa una uwezo ukawa umelala lakini moyo wako ukawa bado unaendelea na mawasiliano na Mungu. Ukisoma kwenye Ayubu utakuta hivyo, ukisoma katika Wimbo Ulio Bora utakuta hivyo. Kwamba una uwezo, ukisoma kwenye Zaburi utakuta hiyo kitu. Kwamba unaweza ukawa umeenda kulala lakini moyo wako unamuengage, moyo wako uko busy na Mungu usiku kucha, pamoja na kwamba umelala. Na ukiamka unaamka una ufunuo wa ajabu kabisa. Sasa tuache na somo jingine, lakini nataka uelewe kitu hicho kwamba nikimtambua kuwa Mungu ni utoshelevu wangu, inafungua mlango wa kusababisha mimi sasa nianze kumwabudu na kumtumikia huyu Mungu. Na kumbuka, ninapomwabudu kuna vitu vinaingia, kuna vitu vinahuishwa katika maisha yangu. Na ni kutokea katika vitu hivi ambavyo vimehuishwa katika maisha yangu, kutokea katika utele huu wa Mungu, ndio naanza kufanya hii kazi aliyoniambia, kazi ambayo nafanya pamoja naye, siifanyi mwenyewe. Ndio maana Bwana Yesu anasema maneno kama yeye aliyenituma yu pamoja nami, wala hajaniacha wakati wowote, kwa sababu siku zote natafuta kuyafanya mapenzi yake. Kwa hiyo ina maana kuna namna ambayo ya maelewano yanatokeza sasa katika huu uhusiano. Sasa sijui wewe rafiki hali yako ikoje. Sijui kwenye biashara yako, Sijui kwenye ualimu wako, kwenye udaktari wako, kwenye upolisi wako, kwenye uwanajeshi wako, sijui Mungu huyu ana nafasi kiasi gani. Je, ni utoshelevu wako? Ama utoshelevu wako ni nguvu zako, utoshelevu wako ni elimu yako, utoshelevu wako ni akiba yako ya fedha, utoshelevu wako ni baba yako, mama yako, mjomba wako, shangazi yako. Nani ni utoshelevu wako rafiki? Nani? Je, uko tayari kufanya mageuzi na kuanza kufanya Mungu kwa utoshelevu wako? Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.